Vanessa, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Thank you so much, nashukuru.
Okay, did you expect mashabiki wote kuwepo hapa siku ya leo?
I mean, I was hoping they would be here. Nilikuwa natamani kuona watu wengi wakija kuchukua nakala zao. Physical copies ni kitu ambacho tumekuwa nazo. At least mimi nilivyokuwa nakuwa, album ilikuwa inatoka kwenye physical copy. So I wanted my fans ku experience hicho kitu, umeona? Yeah.
Kwa haraka haraka ni kopi ngapi ambazo umeuza mpaka sasa hivi?
Mtandaoni zaidi ya 30,000 mtandaoni. But huku I don't know, I just got here. I'm not even handling the money. Sijui nani anashikilia. So baadaye tutaangalia kwenye receipt books. Yeah.
Idea ya kila kitu ambacho umefanya siku ya leo ni idea ya nani?
Idea yangu? Yeah.
Ilikuchukua siku ngapi kukaa mpaka ukaanza kufikiria kitu kama hichi?
Nachoamini ni kwamba kila sehemu ukienda bila matangazo au chochote kile, bidhaa yoyote inahitaji kutangazwa. So hii ni njia moja ya kutangaza physical copies. Ndio watu wapo mtandaoni, lakini sio watu wote. Kuna watu ambao hawako Instagram, hawako Twitter, hawako Facebook, lakini wamesikia redioni kwamba nitakuja kuuza album na wamekuja. Wamekuja kwa wengi kwa sababu tumetumia nguvu nyingi kuitangaza. And at the end of the day, tukitaka kubadilisha mfumo wa mauzo lazima tubadilishe mfumo wa matangazo pia. So nimejitolea kufanya hivyo and I think the response is clear. Yeah.
Kwa wale mashabiki zako maybe from Nigeria, sehemu nyingine tofauti na Tanzania, wanaweza wakazipataje hizi?
Actually, naondoka tarehe 1 naenda media tour Nigeria na nitakuwepo kwa muda wa siku 4. So I'm gonna do my best kusupport, kusambaza CD kwa uwezo ambao tunao kama Mdee Music. Alafu pia tunapata support nyingi sana kutokana na from companies ambao wana host music kama Boomplay, Mkito, wamekuwa kipaumbele wa kunisupport, bila kusahau listening party Mkito imesponsor, Boomplay wamekuwepo na sisi leo pia. So ni small things like this ambazo zinaleta mabadiliko. Yeah.
Ni gap gani utaupa mziki wako baada ya kurelease album ili ipate nafasi ya watu kuzisikiliza na nini na nini?
Soko letu limebadilika, nadhani watu wanachukua mziki, they engulf it super quick, alafu wameshachoka. So I'm always making music. Hakuna haipitagi wiki sijatengeneza nyimbo au nyimbo kadhaa. So na nyimbo nyingi sana. So siogopi kutoa tena album kwa sababu nimejikita kwenye hii sanaa na nimejikita wholeheartedly. So we got to keep chucking them hits, you know? Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako.
I love you so much. Nawashukuruni sana. Asanteni kwa support. Mmenistaajabisha kweli kwa uwepo wenu leo. I see that there's potential kuuza album kwenye soko la Kitanzania tena na kuweza kufanya vitu vikubwa kwenye sanaa. So thank you for your support. I love you so much.
Thank you for your time.
Thank you, AyoTV.